Mambo vipi mtazamaji wa Fresh Media, karibu sana hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kupita hapa, yes, na kukumbusha kusubscribe, then unabonyeza alama kengele na unakuwa rasmi mfuasi wa kuifuatilia YouTube channel yetu. Yes, today tuko kwenye exclusive stories ya kuweza kufahamisha sehemu ya story ambayo imeendelea kutrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Juzi kati hapa niliona taarifa ya Zamaradi Mketema akifanya mazungumzo na Gardner G Habash, mmoja kati ya watangazaji ambao wanaeleza kuwa ni watangazaji wenye thamani kubwa pia kutoka nyumbani Tanzania. Kama unakumbuka situation yake kutoka EFM kurejeshwa ndani ya kituo cha Clouds Media ilikuwa sio ya kitoto. Walifikia hadi hatua kuweza kuingia mkataba wa Gardner kutoruhusiwa kufanya issue nyingine yoyote nje ya mkataba wake ndani ya Clouds Media. Sasa katika sehemu ya mambo mengi zaidi ambayo Gardner ameweza kuyazungumza, aliweza kuzungumza pamoja na issue ya Ephraim Kibonde. Akasema Kibonde hakufa pengine kwa pressure, lakini kuna kitu ambacho kilisababisha afe na ikafikia hadi hatua ya kuweza kuchukua mauti wake ni kwa sababu kuna dawa fulani ambazo Dr. Isaac Maro ambaye anaendesha kipindi cha Njia Panda Clouds Media zilishindwa kupatikana ndani ya muda, sasa ikapelekea kifo cha Ephraim Kibonde ambaye ni marehemu kwa sasa, kwa ambao naendelea kufuatilia. Sasa Zamaradi Mketema alimuuliza Gardner kwamba anatamani binti yake awe na mtu wa umri gani kama wake, yani umeona bana, kwenye mahusiano yake. Na majibu ya Gardner G Habash yalikuwa ni kama ifuatavyo. Gardner anasema natamani mwanangu awe na sugar dad. Sababu ni nini ya kutaka mtu wa namna hiyo? Kwa maana sugar dad yani mwanamume ambaye anakuwa na umri ambao unaendana kama yeye Gardner G Habash, yani aonekane kuwa ni moja kati ya watu ambao wana fedha ya kuweza kumtunza vizuri, kwa sababu mwanamume mwenye umri kama wetu sisi yani inaweza kuwa ni ngumu sana kuweza kumtunza yani mwanadada Karen katika eneo hilo, kwa mujibu wa taarifa ambayo ameweza kuizungumza Gardner G Habash. Na sehemu ya comment ambayo imeonekana kuweza kumuunga mkono ni ya Wolper, kwa maana Jacqueline Wolper, Wolper Stylish, ambaye alikuja kwenye comment section kwenye Instagram ya Zamaradi Mketema na kusupport sehemu ya kile ambacho ameweza kuzungumza Gardner G Habash, kusema I love this one, akamtag Captain Tanzania kwa maana Gardner G Habash, akasema Zamaradi Mketema kuwa rafiki wa mwanae, kila mtu ana wish hili, akaweka emoji ya makopakopa ikiwa ni ishara ya kupenda pia sehemu ya kile ambacho yeye alikuwa anakipenda. Sasa mjadala umekuwa wa moto sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanasema kama Gardner amezungumza upupu mmoja mkubwa sana ambao unaweza kuwa kama unamuwasha hivi mtoto wake yani. Imekuwa ni mada sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanapinga amemkosea sana mwanae, alafu ukute mwanae ndo ana date yani na mtu kama Mpapuki right now, si ndio? Au ana date na kama wewe ambaye unafuatilia kwa sasa, kwa maana mtu ambaye mwenye zama hizi yani. Sio unanifahamu vizuri. The stories zimekuwa hot sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakionekana kuweza kumzungumzia kwamba Gardner ni kama amemvua nguo hivi mwanae. How come huyo mtoto wake ana date sasa hivi na mwanamume ambaye ana umri kama wake yani mshikaji tu ambaye hana ramani yani. Sio yote na watoto wa kike sometimes huwa ukimpatia pia anapita chuchu zako, anaingia kingi, maisha mengine yanakuwa kama yanaendelea. Yani inakuwaje? Halima James Mdee kupitia kwenye ukurasa wa kijamii ameshare pia sehemu ya bandiko lake na anasema kwamba kama mtu mwenye exposure kama ya Gardner G Habash anaweza kuzungumza upupu wa kiwango hiki kuhusu binti yake, unaweza waza tu ni kwa namna gani watoto wa kike na wanakabiliwa na changamoto kubwa katika nchi yetu. Kama BAWACHA hatutachoka kukemea tabia hizi. Huyu ni mheshimiwa mbunge na anaonekana kabisa kutofurahishwa na sehemu ya kile ambacho Gardner G Habash ameweza kukizungumza kumhusisha mtoto wake pamoja na yeye, kwamba anamtabiria mwanaye aje kuwa anamilikiwa na mwanamume ambaye ana umri mkubwa kama yeye. Sababu kubwa ambayo anaizungumza Gardner ni kuhusiana na kipato, yani mwanamume ambaye amiliki Karen ni mwanamume ambaye ana kipato kwa ajili ya kuweza kumtunza, yani kumpa kile ambacho kinastahiki, umenielewa vizuri. Na hii hapo inaonekana kama ni dhana ambayo inakuwa sio nzuri sana, kwa sababu Gardner ameshasema kwamba anatamani mwanaye Karen awe na mahusiano na mtu mkubwa mwenye umri kama wake, yani sugar dad, ili aweze kumtunza, kwa sababu watu wa umri wake hawawezi kumuelewa yani, wala kumsaidia chochote. Wao wenyewe wanatafuta maisha, alafu umpe mzigo kama huu, ataweza kulipa bill zake? Gardner kweli? Habash anasema hivyo.
Tukubaliana tukawa pamoja,
Na hiyo yote inaonekana kuwa ni one of the best topic ambayo inazungumzwa kwa sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimhusisha Malkia Karen ambaye amekuwa appointed na mzee wake katika namna hiyo kwenye mitandao ya kijamii.
Ile budget inabidi kuiona. Tukiingia studio kupata sound
Story imekuwa kubwa sana na story imeenda viral sana. Watu wanakuwa wanazungumza, yani inakuwaje kwa mtu mwenye exposure kama Gardner kuweza kumzungumzia mwanaye katika namna hiyo? Ni kwamba it's like kama utani ambao ulikuwepo yani baina yao, ama inakuwa ni aje yani? So far so good, hapo ni story ambayo imeonekana kuchukua nafasi yake kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa na haki ya kuweza kuizungumza katika namna ya kipekee zaidi ambavyo yeye anaweza kuitizama. Na ili kudhihirisha hii kauli kama imeonekana kuweza kuwakata hivi watu wengine wengi hata ambao Gardner mwenyewe anafanya nao kazi, nimepita kwenye Instagram account ya Sudi Brown, moja kati ya wambea wa kutupwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Sudi Brown anasema amechukua posti ya nyani ambayo anaonekana kuwa yupo kwenye huzuni kubwa sana, na akaambatanisha na kusema kwamba maneno yafuatayo: mood ya boyfriend wa Karen baada ya kumsikia Gardner akizungumza kuhusiana na ile issue ya kwamba yani ni kama hivi hawezi yani akatunzwa yani kwa mwanaume yani ambaye anakuwa na umri wa kawaida, ambaye hana hela, hana maisha, umeelewa vizuri, kwa hiyo ni ngumu sana. Sasa hii hapa issue imemleta mbali zaidi DJ D Omi wa Clouds Media na kuweza kuweka emoji ya kucheka alafu akaandika maskini. Is like kama anaonekana kuumizwa hivi na sehemu ya kile ambacho amekizungumza Gardner. Is like kama yeye, unajua ukiwa mtu kama mwanaume au ukiwa mtu kama mpambanaji kwenye maisha, kuna vitu fulani ambavyo vinaonekana kuweza kutengeneza thamani kwako na kuna vitu vingine ambavyo vinaonekana kama weza kukukata hivi. Sasa Kennedy the Remedy ambaye naye amekuja kwenye Instagram account ya Sudi Brown na kuweka emoji ya kucheka akionekana kufurahishwa pengine na sehemu ya kile ambacho amekizungumza Sudi Brown kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa. Watu wanasema bora umeacha kusema mzee, mambo kama yanaonekana kwenda katika eneo ambao sio vizuri sana, lakini the situation ambayo iko sasa hivi ni hiyo, ni kwamba Gardner anaonekana kama kutokukubaliana hivi na maamuzi ambayo Karen pengine ambayo anaweza kuwa anayafanya, na Malkia Karen ana kazi kubwa sana kuweza kuishi kwenye ndoto za mzee ili apate sugar daddy. Hey, yani jamaa fulani hivi konki, yani lidingilai, yani ambao lina mzigo, fedha za kutosha ili aweze kuingia kingi na maisha mengine aweze kuendelea. So you can drop a comment hapo kupitia Fresh Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Mwingine na mwingine, hayo nayategemea na wala siyaogopi.
Mm. Na kabla sijaingia kwenye kazi yake sasa hivi ambayo nitatamani uiongelee, unatamani awe na mtu wa namna gani?
Mimi ningetamani awe na mtu mkubwa mwenye umri kama wangu, sugar daddy, amtunze.
Kwa nini? Kwa nini amtunze?
Kwa sababu watu wengi kama wa kwake hawezi kumuelewa wala hawezi kumsaidia chochote.
Mm.
Mtu mwenye umri kama wa Karim, labda miaka miwili mitatu minne mbele alompita na nini, yeye mwenyewe anatafuta maisha, alafu unapewa mzigo kama ubili, umeiona hii kwanza.
Mm.
Juzi kanitia bili kutoka kwa Diana pale mpaka leo nalia. Sasa ampate nywele kucha zote hizi.
Nywele.
Sasa ampate ilibidi sasa kwa sababu hii single ya sasa hivi na iliyopita tulikubaliana tufanye pamoja, ilibidi gharama zote ziwe kwa sababu yeye bado ndo anatengeneza career.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ndio unahudumia juu yako.
Kwa hiyo inabidi kuigharimia.
Mm.
Tofauti na zamani ilikuwa tu ukiingia studio ukipata single nzuri ikiingia redioni tayari kazi zimeshaanza kuja kwa sababu wasanii walikuwa wachache. Lakini sasa hivi wasanii wako wengi, inabidi ufanye mambo mengi.